وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحب في الله، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama ambavyo ulitangazwa muhadhara juu ya unwan inayosema siku ya Ashura kati ya Shia na kati ya Ahli Sunna wal Jamaa. Siku ya Ashura inapatikana katika mwezi wa mfungo nne, nayo ni siku ambayo ndiyo aliyookolewa Nabiyullahi Musa alayhi salam wa Firauna na jeshi lake. Kadhalika ni siku ambayo Allah tabaraka wa taala alimuangamiza Firaun. Na siku hii inapatikana katika mwezi wa Muharram ambao ndio huu tuliomo ndani yake. Hii siku ya Ashura Ahlus Sunna wal Jamaa wanaiadhimisha kwa sababu aliyoielezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ana haki zaidi na Musa kuliko Mayahudi. Pale alipowakuta Mayahudi wanafunga katika mji wa Madina siku ya Ashura, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza kuhusiana na siku hiyo, nao wakamfahamisha Mtume kwamba siku hii kwetu ni siku adhim ambayo Allah tabaraka wa taala alimuokoa Musa na watu wake kuwaokoa na Firaun. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam naye akawajibu kwa kwamba mimi nina haki zaidi na Musa kuliko nyinyi, ana aula bi Musa minkum, mimi ni bora zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Kisha Mtume akafunga siku ya Ashura na wakafunga sahaba. Kisha kwa kuwa masala yenyewe ni ibada ambayo Mayahudi nao walikuwa wakifunga, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akataka kutofautisha kati yetu na Mayahudi katika ibada, ndipo akasema nikibakia mpaka mwakani nitafunga mwezi 9 na mwezi 10. Lengo ni kwa ajili ya kutofautiana na Mayahudi. Ashura upande wa Shia, siku mwezi huu wa mfungo 4 sawa na mwezi 10 ambayo ndiyo Ashura, kulitokea tukio la kuuawa Hussein bin Ali bin Abi Talib kule Karbala, ambako kulikuwa na vita kati yake au mapambano kati yake pamoja na jeshi la Yazid bin Muawiya, akauawa Hussein bin Ali madhuluman. Hii haina shaka, hata mbele Ahlus Sunna wal Jamaa hatukatai juu ya tukio hili la kuuawa Hussein bin Ali Karbala katika mwezi 10 ya mfungo 4 ambayo ni Ashura. Shia wanahesabu kwamba siku hii ya Ashura ni siku ya maombolezo na siku ya huzuni. Ahlus Sunna wal Jamaa wanahesabu kwamba yaumu Ashura ni siku ya kufunga wa kumshukuru Allah juu ya kumwokoa Nabii Musa alayhi salam na watu wake. Kadhalika kufunga kwa sababu ni sunna ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliitilia mkazo kwa kuelezea kwamba funga ya Ashura inafuta dhambi za mwaka uliopita. Lakini mbele ya Shia ni siku mbaya kwao, ni siku ya huzuni na ni siku ya maombolezo. Lakini siku ya Ashura si kwamba ni siku ya matukio haya mawili tu, tukio la kuokolewa Musa alayhi salam wa Firauna, wala tukio la kuuawa Hussein bin Ali peke yake, Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma, bali ni siku ambayo kadhalika kitarehe, siku ya Ashura kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, Makuraishi ndiyo siku ambayo walikuwa wakiitumia kwa ajili ya kuivisha Al-Kaaba yale mapazia yake. Ilikuwa ni mfungo 4 siku ya Ashura, siku ya mwezi 10. Kadhalika yako matukio mingi, lakini Shia wao wakachukua kwamba siku hii ni siku ya maombolezo, kinyume na Ahlus Sunna wal Jamaa. Ashura inda ahli sunna wal jamaa yuwafiq yawm al-ashir min al-Muharram, al-yawm alladhi najja Allah fihi Musa min Fir'auna. Siku ya Ashura au Ashura, Ahlus Sunna wal Jamaa huwafikiana na mwezi 10 ya Muharram, siku ambayo amemuokoa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya siku hiyo Musa kumwokoa na Firaun. Wa siyamuhu mustahabbu inda ahli sunna wal jamaa, na kufunga katika siku hiyo ya mwezi 10 ya Muharram ambayo ndiyo inaitwa Ashura imesuniwa mbele ya ahli sunna wal jamaa. Ni sunna kufunga siku hiyo ambayo Allah tabaraka wa taala alimuokoa Musa alayhi salam na Firaun. Waqad rawa al-Bukhari عن ابن عباس قال: قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة فرأى اليهود تصوم يوم عاشوراء. Ipokelewa riwaya katika Sahih al-Bukhari, anasema Ibn Abbas, alifika Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina na akawaona Mayahudi wanafunga siku ya Ashura. Alipofika Madina Mtume aliwakuta Mayahudi wanafunga ile siku ya Ashura. Faqala ma hadha, Mtume akasema kuwauliza Mayahudi, ni siku gani hii? Ni siku gani hii ambayo nyinyi mnafunga? Qalu, wakasema Mayahudi, hadha yaumun salih, hii ni siku nzuri kwetu, siku njema. Hadha yaumun najja Allahu bani Israila min aduwwihim fasamahu Musa. Banu Israil au Mayahudi wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hii ni siku aliyomuokoa Allah, aliwaokoa Allah subhanahu wa ta'ala Bani Israil na adui wao ambaye ni nani? Ni Firaun al-la'in. Fasamahu Musa, ndipo akafunga siku hiyo Nabii Musa, siku aliokolewa Nabii Musa akaifunga siku hiyo. Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa ana ahaqqu bi Musa minkum, na mimi nina haki zaidi na Musa, mimi nina haki zaidi na Musa kuliko nyinyi. Fasamahu wa amara bisiyamihi, na ndipo akaifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hii ya Ashura, na akaamrisha ifungwe siku hiyo, akawaamrisha sahaba na wafunge siku ya Ashura. Kama anna siyamahu lahu fadlun kabir inda ahli sunnati wal jamaa, kama ambavyo kuifunga hiyo siku ya Ashura kuna fadhila kubwa kwa ahli sunna wal jamaa. Kufunga siku ya Ashura kuna fadhila kubwa kwa ahli sunna wal jamaa. Fasiyamuhu yukaffiru dhunuba sana au sanatin madhiya, kuifunga siku ya Ashura kunafuta dhambi au dhambi za mwaka uliopita. Funga ya Ashura miongoni mwa fadhila zake siku hii, mwenye kufunga katika siku hii basi mtu huyo anasamehewa dhambi za mwaka uliopita. Ule mwaka uliopita usamehewa dhambi zake kwa sababu ya kufunga siku hii ya Ashura. Faqad rawa Muslim fi sahihi an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hakika amepokea Imamu Muslim katika sahihi yake, Sahihi Muslim, toka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fi qawlihi, katika kauli yake Mtume aliposema siyamu yaumi Arafa, siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu. Mtume anasema kuhusiana na funga ya Arafa, asema funga ya Arafa natarajia kwa Allah kufuta funga hiyo au kusamehe dhambi funga hiyo dhambi za mwaka uliopita kabla na mwaka uliopo mbele yake. Funga ya Arafa inasamehe dhambi za mwaka wa nyuma na dhambi za mwaka huu, katika kuelezea ubora wa siku ya Arafa. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa siyamu yaumi Ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati ba'daha. Mtume anasema na kuhusiana na funga hii ya Ashura kwamba funga ya Ashura natarajia kwa Allah funga hii kusamehe dhambi za mwaka ujao baada ya mwaka huu. Haya ni maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hadithi hii inatuonyesha nini? Unatuonyesha ubora na fadla za kufunga siku ya Ashura, kwa sababu ni siku ambayo tunasamehewa dhambi za mwaka uliopo mbele yetu. Kadhalika warawa al-Bukhari fi sahihi, na amepokea Imamu al-Bukhari katika sahihi yake Sahihu al-Bukhari, an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, toka kwa Abdullah ibn Abbas awaelee radhi Allah subhanahu wa ta'ala, fi qawlihi ma ra'aytu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yataharra siyama yawm fadli yawmin faddalahu ala ghayrihi illa hadha al-yawm yawm Ashura. Anasema Ibn Abbas, sikumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anatilia umuhimu na kupatiliza funga ya siku iliyo bora au iliyofadhilisha zaidi juu ya siku nyingine. Sikumuona Mtume akipatiliza funga ya siku iliyo bora zaidi kuliko siku nyingine, illa hadha al-yawm, isipokuwa siku hii, yani yauma Ashura. Anakusudia kwamba siku ya Ashura Mtume alikuwa akiipatiliza zaidi funga ya siku ya Ashura. Wa hadha ash-shahr, anasema Ibn Mas'ud, na huu mwezi, yani Ramadhana, anakusudia mwezi wa Ramadhani, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika funga alizokuwa akizipatiliza zaidi ni siku hii ya Ashura, kisha ni funga ya mwezi wa Ramadhani. Bali kuna riwaya zinazosema kwamba Makuraish walikuwa wakifunga Ashura kabla ya kufaradhishwa Ramadhani. Baada ya kufaradhishwa Ramadhani ikawa kufunga Ashura ni mustahabu, ikawa ni sunna. Lakini sunna hii ni sunna ambayo imekokotezwa kwa kule Mtume kuifunga na kusema nikibaki mpaka mwaka ujao nitafunga na Tasua. Vile vile funga ya siku ya Ashura inda ahli sunna huwa yaumu saumu mustahab, ni siku ambayo funga ni yenye kusuniwa. Ahlus sunna wal jamaa, siku hii mwenye uzima na afya imesuniwa kufunga katika siku hii. Amma Ashura, baada ya kueleza dalili za Ahlus sunna wal jamaa ambazo ni zenye kutosheleza na hasa zimetoka katika Sahihain, Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Amma Ashia wao nao wana msimamo wao katika hii siku ya Ashura. Mbele Ahlus-Sunna wal Jamaa, Ashura ni siku bora, ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuokoa Musa na jamaa zake Banu Israil kuwaokoa na Firaun. Nabii Musa alayhi salam akafunga, na Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuhamia Madina na kuwauliza Makuraish ni siku gani hii, wakamjibu ni siku ambayo Allah tabaraka wa taala amemuokoa Musa na Firaun au amewaokoa Banu Israil. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia Mayahudi, ana ahqqu bi Musa minkum, mimi ni mwenye haki zaidi na Musa kuliko nyinyi. Kwa hiyo Mtume akafunga siku ya Ashura. Hadithi ziko wazi, jambo liko wazi, halina shaka yoyote wala ghubara. Lakini tukija kusikiliza kauli za Ashia al-Ithna Ashariya, maneno yao dhidi ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shia yara fuqaha ash-Shia al-ithna ashara wa minhum Ali السيستاني huwa anna sawma yawm Ashura makruhu. Kauli ya kiongozi wa Shia, wanawachuoni wao, yeye anasema kwamba kufunga siku ya Ashura ni makuruhu. Kufunga siku ya Ashura aliyoifunga Mtume, Mtume alifanya nini? Alifanya makuruhu kwa maneno yake. Kufunga siku ya Ashura ni makuruhu, na aliyefunga Ashura ni nani? Ni Mtume alayhi salatu wassalam. Kisha sahaba nao wakafunga, na Mtume akaweka ahadi ya kufunga mwezi 9 pamoja na mwezi 10, yani Tasua pamoja na Ashura. Lakini wao wanasema kufunga siku ya Ashura ni makuruhu. Kisha akasema wayumkinu al-iktifa'u bis-sawmi 'anil ma'i, na inawezekana kutosheleka na kufunga kwa kujizuilia kunywa maji. Yani wanasema funga ni makuruhu, lakini kutokana na siku hii na tukio wanalojinasibisha nalo kwamba Hussein bin Ali katika ile siku ya Karbala alipatwa na kiu kikali, aliishiwa na maji yeye na familia yake. Kwa hiyo na wao wakachukua kwamba kujiweka na kiu siku hiyo, kula kunywa, lakini usinywe maji, jizuilie na kiu. Kwa nini? Tashabbuhan bi'atshi al-Husayn wa ailatihi, hali ya kujifananisha na kile kiu kilichompata Hussein bin Ali na familia yake. Fi dhalika al-yawm al-maasawi, katika ile siku ya nini? Siku ya mitihani ya maombolezo, siku ya msiba wa Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo na wao wamechukua siku hii kama ambavyo tunawaona ikiingia mwezi 10 wanatembea mitaani na maneno ya kuomboleza, wakipiga vifua vyao, na pia hawafungi katika siku hii. Kufunga si wajibu, kufunga si wajibu, lakini ni katika sunna ambayo Mtume alikuwa akiipatiliza kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, katika riwaya Sahihi Bukhari, katika riwaya iliyopokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba Mtume alikuwa akiipatiliza zaidi funga hii ya Ashura na funga ya Ramadhani. Lakini wao wanasema hii si siku ya funga, kufunga ni makuruhu, lakini unaweza tu ukaacha kunywa maji, kula, lakini unaweza ukaacha kunywa maji ili ubaki na kiu, na hii kiu iwe ni kujifananisha na nani? Na Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhuma pamoja na familia yake kule Karbala. Haya ndiyo maneno yao. Na vile vile anasema mwanachuoni wao Al-Mar'ashi anna qatla al-Husayn wa ahla baitihi wa shi'atahu ala yadi al-umawiyin, kwamba kule kuuawa wa Hussein ibn Ali na watu wa nyumbani kwake na wafuasi wake ilikuwa ni kwa utawala ule wa Banu Umayya. Kwa maana hiyo wanasema dafa'at Bani Umayya ila al-ihtifali biyawm al-ashir, kwa kuwa Banu Umayya kwa dhana na itikadi ya Shia ndio waliomuua Hussein bin Ali, likawapelekea hilo kuweka ihtifali ya mwezi 10, yani ikawa kwao ni siku ya sherehe. Sasa hebu tuangalie haya maneno yao kwamba Banu Umayya walifanya hii Ashura ni siku ya sherehe kwa sababu ya kuuawa Hussein bin Ali. Banu Umayya ni katika Ahlu Sunna wal Jamaa. Hivi ni kweli Banu Umayya siku hii kwao ilikuwa ni siku ya sherehe? Kalla wa hasha. Hii ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimwokoa Musa pamoja na Banu Israil, kuwaokoa na Firaun al-la'in. Wala haikuwa ni siku ya sherehe kwao, bali ilikuwa ni siku ya nini? Siku ya funga. Ilikuwa kwao ni siku ya funga na si siku ya sherehe kama wanavyodai Shia au mwanawachuoni huyu Al-Mar'ashi ambaye ni mwanawachuoni wa Kishia. Asema wa min huna wada'u ahaditha makdhuba za'amu annaha linnabii sallallahu alaihi wasallam. Anaendelea kusema kwamba kwa ajili hii ya Banu Umayya kumuua Ali Hussein bin Ali bin Abi Talib, wakaweka hadithi ambazo ni hadithi za urongo. Hizi hadithi tulizozitanguliza kutoka katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, ambapo katika itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa asahu al-kutubi baada kitabillah Sahihu al-Bukhari, kitabu kilicho sahihi zaidi baada ya Qur'ani ni nini? Sahihu al-Bukhari, kitabu kilicho sahihi zaidi baada ya nini? Ya Qur'ani. Ukiwacha Qur'ani, kitabu kilicho sahihi zaidi kuliko vitabu vyote ni Sahihu al-Bukhari. Na Sahihu al-Bukhari imekusanya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wao wanasema ni hadithi makdhuba. Nini lengo lao la kusema hadithi makdhuba? Wanaposema hadithi za urongo, maana yake aliyezikusanya hadithi hizi ni nani? Ni mrongo. Na ikiwa ni hadithi za urongo hazifai kufanyiwa kazi. Zikiwa hazifai kufanyiwa kazi, maana yake haya masala ya fadhila za Ashura, funga ya Ashura inakuwa hazina faida. Haya ndiyo malengo yao. Kadhalika katika maneno yake mwanawachuoni huyu wa Kishia anasema wa hadha yahrumu siyamu yaumi Ashura, na kwa ajili hii ni haramu kufunga siku ya Ashura wa Tasua. Asema ni nini? Ni haramu. Kisema haramu maana yake wanakusudia Mtume alikuwa akifunga funga za nini? Naam, funga za haramu walizoziharamisha wao, ambao ma anzala Allahu alaihim min sultan au bihim min sultan. Wanasema kufunga ni haramu.
Anatuambia Ibn Abbas kwamba Mtume alifunga na alikuwa akizipatiliza funga hizi zaidi, ambayo ni Ashura na Ramadhani, lakini wao wanasema ni haramu kufunga Ashura wa Tasua farhan wa sururan, hali ya kufurahi. Kwa nini? Yani wanaitakidi kwamba funga zetu tunazofunga za Ashura tupo katika furaha ya kuuawa Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma. Wanasema sababu ya kufunga kwetu ni furaha, lakini tumeeleza sababu zilizoelezwa. Je, katika sababu hizi kuna maelezo ya kwamba tunafurahi kwa kufa au kwa kuuawa Hussein bin Ali bin Abi Talib? Ajibuni ya ikhwani. Naam, tunatamka maneno hayo? Hatutamki maneno hayo, bali haya ni maneno wao wanayoyatengeza kwa lengo lao maalum, ambalo lengo lao ni kutaka kueneza itikadi zao na kuwatia shubha wale watu wasiojishughulisha na ilmu, wale watu walio mbali na ilmu, ili kuwatia shubha na kuwapoteza katika hili. Bali anasema kana min sunani Bani Umayya, wanasema hili la kufunga Ashura, Tasuana Ashura, ambayo kwetu wanadhani na kusema ni siku ya furaha, hii ni katika sunna za Banu Umayya, lakini si sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya ni madai ya Shia. Kadhalika kwa Shia, kwa kuwa kwao ni siku ya huzuni na siku ya maombolezo, vile vile wanaingia katika mambo yaliyo makubwa. Miongoni mwa hayo ni kujipiga vifua na kujirarua nguo zao na kujipiga makofi kwa kuitakidi kwamba hii ni kutokana na huzuni na msiba uliowafika kwa kuuawa Hussein bin Ali bin Abi Talib. Ahlus Sunna wal Jamaa tunaitakidi kweli kwamba Hussein bin Ali ameuawa na ameuawa madhuluma, lakini Hussein bin Ali si wa kwanza kuuawa katika hali hii, si wa kwanza kuuawa katika hali hii. Hata khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu aliuawa madhuluma, aliuawa kudhulumiwa. Na hapana shaka inda ahli sunnati wal jamaa anna afdal al-khalqi ba'da al-anbiya Abu Bakar thumma Umar. Hii haina shaka ahli sunna wal jamaa kwamba bora ya viumbe baada ya mitume, ukiwatoa mitume, aliye mbora zaidi ni nani? Ni Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Kisha nani? Kisha Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu ambaye yeye ni khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na katika wale al-ashara al-mubashirin bil janna. Umar ni miongoni mwa wale sahaba 10 ambao wamebashiriwa pepo na Allah tabaraka wa taala. Hussein bin Ali hayumo katika wale al-ashara al-mubashirin bil janna. Vipi wasiomboleze kwa sahaba mkubwa kama huyu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ambaye ameuawa kwa dhulma, ameuawa kwa dhulma, ambaye ni khalifa wa pili na ambaye ni mbora wa viumbe baada ya mitume na Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini hili hawalioni, bali hawalihesabu, bali Katika maadui wao wakubwa ni Abu Bakar na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma, bali wanawalani sahaba hawa Shia, wanawalani sahaba hawa na kuwaona kwamba ni watu waovu. Bali alisikika mmoja akiomba dua mbele ya Al-Kaaba na kusema Allahumma inni atawassalu ilaika bila'ni Umar, Abu Bakar wa Umar. Anatawassal kwa Allah. Shia anatawassal, sema Mola wangu haki, hakika mimi ninatawassali kwako kwa huu wema wa kumlaani Abu Bakar na Umar. Wanaona ni wema kwao walani watu hawa ambao wamefanya kazi kubwa katika kuihami dini hii kwa mali zao na nafsi zao mpaka ikatufikia sisi dini hii ya Uislamu ala mahajjati albayda lailuha kanahariha. Hii ni kazi kubwa walifanya, lakini hawa Shia wanawatoa watu hawa, wanawalaani watu hawa, na wanakuja kuhuzunika na kuomboleza kwa kuuawa Ali bin Abi Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhuma. Ni jambo linalo huzunisha hata kwa Ahlus Sunna wal Jamaa wakati wa tukio hilo lilipotokea. Ni jambo ambalo pia Ahlus Sunna wal Jamaa wanaona kwamba Hussein bin Ali ameuawa madhluman. Hilo ni itikadi Ahlus Sunna wal Jamaa. Lakini Ahlus Sunna wal Jamaa tumefundishwa maneno na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ametuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala pale unapotokea msiba ni jambo gani tunatakiwa tuwe nalo kwa kukabiliana na msiba huo. Tunapopata huzuni, msiba, tunatakiwa tukabiliane nao vipi? Tukabiliane nao kwa kuyafanya wanaoyafanya hawa Rawafidha, hawa al-Imamia, kwa kuwalani Banu Umayya na kuwalani sahaba wengine na kuchana nguo na kujipiga mapanga na visu na nyororo katika mili yao na kujipasua na kujitoa damu, au tunatakiwa tufanye nini katika hili tukio la Ashura? Katika upande wa kuuawa Hussein bin Ali bin Abi Talib, Mashia wamelifanya ni tukio la kutoka katika dini, au wanafanya tukio la kuwatoa katika dini, pamoja na kwamba hawamo, lakini hili linatilia mkazo katika kutoka kwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laisa minna man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa da'a bid'awa aljahiliya. Laisa minna man latama alkhududa, si katika sisi yule mwenye kujipiga makofi wakati wa msiba au anapopatwa na jambo la huzuni akawa anajipiga makofi, si katika sisi. Washaqqa aljuyuba, na akachana nguo. Jaib ni shingo ya nguo, hii sehemu ya shingo inaitwa jaib kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ilikuwa wakati wa kijahilia mtu anapopatwa na msiba anapolia kujipiga makofi ya uso ya kichwani, kisha kuishika nguo yake na kuirarua mpaka chini kwa kuonyesha juu ya msiba uliompata. Na kadhalika wadaa bidawa aljahiliya, Na akaomboleza kwa yale maombolezi ya kijahilia ya kumwambia Allah, Allah, mwanangu ndio huyu huyu umeninyang'anya, hata huruma unionei. Allah, huna huruma kiasi hicho. Haya, faidika wewe. Haya ni maneno ya kijahilia, na ndiyo maneno wanaoyatumia hawa mashia katika kuomboleza. Wana maneno mengi wanaoyasema. Kadhalika huku kujipiga makofi, bali hili ni dogo, wamepetuka mpaka kiasi cha kwamba wanatengeneza salasila, nyororo zile cheni, alafu wanazifunga visu wale wenyewe, sio hawa waumu hawa, sio hawa waumu hawa, wale wenyewe hawa waumu. Mara nyingine pia tunaweza tukasema ni njaa. Hawa waumu hawa tunaweza tukasema pia ni njaa, sio dini, ni njaa. Kama si njaa, wengelifanya kama wale wa kule Karbala. Wamefikia baadhi ya maeneo siku hii ya Husainia, wanatengeneza tanuri kubwa au karai kubwa pana, wanakoka moto, alafu mtu anaingia mle katika ule moto, moto mkali, anaingia. Kwa nini? Kwa sababu ya kuomboleza juu ya msiba wa Hussein, anaingia katika moto. Allah anasema wala taqtulu anfusakum, msiziue nafsi zenu, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msiitie mikono yenu katika maangamivu, yani msijiangamize mkajiua. Haya ni makatizo ya nani? Ya Allah. Kwa hiyo hawa ndio tunasema sio dini. Haiwezekani dini ukafanya mambo kama haya, mambo ya kigaidi, mambo ya hatari. Anayeweza kujichoma mwenyewe anashindwa huyu kuwadhuru wengine, anayejitia mwenyewe kwenye moto, anayejichana mwenyewe na visu, anashindwa kuwadhuru wengine, hashindwi. Na hawa ndio hao hao wenye silsila ya ugaidi wa haya wanaoyafanya. Mtume anasema laisa minna, si katika sisi Waislamu mwenye kufanya hivyo hayupo katika njia yetu. Laisa fi tariqatina, hayupo katika njia yetu, njia ya Uislamu. Uislamu umeharamisha hayo ya mtu kuidhuru nafsi yake kwa kujikatakata, kwa kujitia majeraha mbalimbali, si katika sisi. Wengine wamefikia mtu anachukua mkuki, anajitoboa, anajikita mkuki katika Husainia. Ni miongoni mwa nini? Wa huzuni. Yani anasimama kichaa wao mmoja, anaanza kuimba zile anashidi za huzuni mpaka inafikia analia, na wale nao wananyanyuka wanalia. Anayejipiga nyundo wa kichwa anajipiga, anayejipiga kisu anajipiga, anayejipiga makofi, kuonyesha kwamba wapo katika nini? Katika huzuni iliyokuwa. Mtume ashasema mwenye kufanya hivyo katika msiba si katika sisi. Na ulama wa aqida wanasema mwenye kuyafanya haya katika msiba ni kana kwamba hakuridhika na qadari ya Allah na qadhaa yake juu ya kufa huyu, hakuridhika na hilo. Kwa hiyo amechukia qadhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kwa nini Allah afanye hivi, ndio maana akafanya hivyo. Kwa hiyo ndio maana Mtume anasema mtu huyo si katika sisi, bali manhaji ahli sunna wal jamaa, aqida ya ahli sunna wal jamaa, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal ju' wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wabashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba Qalu inna lillah wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Hii ndiyo aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na ndiyo msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa katika misiba. Allah tabaraka wa taala anasema, na tutawapeni mitihani, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju', tutawapeni mtihani wa njaa, wa hofu na njaa, mtakuwa na hofu, mtakuwa na njaa, wa naqsin min al-amwal, na tutawapa mtihani wa upungufu wa mali, wathamarat, tawapa binaqsin min al-amwali wal-anfus wathamarat, mtapata vile vile mitihani ya vifo, mtapata mtihani wa vifo, watu watafariki, na mtapata mtihani wa mazao yenu. Haya yote tutawajaribuni kwa haya. Wabashiri sabirin, mwisho Allah anasema na wape habari njema wenye kuvumilia katika hiyo mitihani, imma iwe mtihani wa njaa au mtihani wa kupungukiwa na mali au mtihani wa kufiwa, mtihani wa kufilisika, mtihani wa kukosa mazao katika kilimo chako. Ukipata mtihani huo na ukavumilia, wabashiri sabirin, wape habari njema, anasema Allah, wale wenye kuwa na subira katika mitihani, yani mtihani uliokusudiwa. Na hii inna lillahi wa inna ilaihi raji'un haihusiani na mtihani wa kufa peke yake mtu. Hivi vilivyotajwa katika aya vyote vinastahili nini? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa naqsin min al-amwali wal anfus wath thamarat wa bashiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba, wape habari njema wale wenye kuvumilia ambao unapowafika wao msiba, qalu, wanasema inna lillah, hakika sisi ni waja wa Allah, wa inna ilaihi raji'un, na hakika sisi kwake Allah ni wenye kurejea. Tutarejea kwa Allah. Ni maisha mafupi ya dunia, lakini tutarejea na sisi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wenye kusema haya Allah anasema wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ma jazaohum 'inda Allah, ni yapi malipo yao watu hawa mbele ya Allah? Allah anasema ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, hao watu wenye sifa hizo za kuwa na subira katika mitihani mbalimbali, hao Allah subhanahu wa ta'ala anawataja mbele ya malaika wake wa kuwasifu waja hawa, na wanapata rehma za Allah. Allah anawapa rehma zake. Wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio watu walio waongofu. Waongofu ni wale wenye kuwa na subira katika misiba, kisha wakaleta istirjaa baada ya kupatwa na msiba. Hao ndio wenye malipo yaliyo makubwa, na ndiyo ahlu sunna wal jamaa. Mtihani wowote ukimpata yoyote katika ahlu sunna wal jamaa, basi husema maneno haya, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ikiwa ni msiba wa kupata hofu au msiba wa kupungukiwa na mali, msiba wa kufiwa, msiba wa ukame, muumini ukimpata hatakiwi afanye nini? Aomboleze. Hatakiwi afanye nini? Ajute. Hatakiwi afanye hayo. Maelekezo ya Allah afanye nini? Aseme inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Na kwa maneno haya Watu hao Allah anawasifu mbele ya malaika, alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, wana sifa nyingi kwa Allah mbele ya malaika. Tazameni waja wangu walivyokuwa watiifu, walivyokuwa na subra, walivyokuwa. Sababu ya nini? Kwa sababu ya subra waliokuwa nayo na kuhesabu kwamba hili ni katika mtihani wa Allah tabaraka wa taala kwa viumbe wake. Mu'min anapopatwa na mtihani atakiwa alete istirjaa, kisha awe na subra, kisha awe na subra. Na subra hii ndiyo yenye malipo ambayo amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna as-sabra inda as-sadamati al-ula, hakika subra yenye malipo mengi mbele ya Allah ni pale mwanzo wa msiba unapopatwa na mtihani. Baada ya kupatwa ukakimbilia katika neno hili, lillahi ma a'ta, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadha. Ukisema maneno haya, basi wewe unapata sifa nyingi za Allah mbele ya malaika, sifa nyingi. Na hii ndiyo manhaj ya ahlu sunna wal jamaa, kinyume na Shia al-Imamia Ithna Asharia, kinyume wao wanapofikwa na misiba na mengine wala sio yao wala haiwahusu, lakini wahesabu kwamba ni yao. Huyu Hussein bin Ali bin Abi Talib ni wa kwetu sisi, sio wao, sio wa kwao wao, ni wetu sisi. Kwa nini Hussein bin Ali hata ilipofikia wakati huu wa kuuawa aliitakidi kwamba hii ni qadari aliyoikadiria nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni qadari aliyoikadiria nani? Allah tabaraka wa ta'ala. Alitosheka na itikadi hii ya kwamba hii ni qadari. Kadhalika Hussein bin Ali baba yake aliuawa kwa kudhulumiwa katika nchi hiyo hiyo Iraq, baba yake. Lakini mashia hawana tarehe na pia hawaijui tarehe ya kuuawa Ali bin Abi Talib, hiyo hawana wala hawaijui. Yani mtoto kawa bora kwa wao kuliko baba mtu ambaye ni khalifa wanne wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye min asharati almubashirin biljanna, ni miongoni mwa wale sahaba 10 waliobashiriwa pepo, lakini hawana habari ya kuuawa nani? Ali bin Abi Talib, wala hawaombolezi wala hawaoni kwamba ni jambo la huzuni kwa wao, wala katika msiba ulio mzito. Pana nini hapa mpaka imekuwa ni Ashura, siku aliyouawa Hussein bin Ali, lakini baba yake hawakusema, Uthman bin Affan hawakusema ameuawa ammi wa Hamza, wa Mtume ambaye ni Hamza, na ammi wa Ali bin Abi Talib Hamza bin Abdul Muttalib ameuawa katika vita vya Uhud, hawakusema ameuawa, amekufa Jaafar katika vita, hawakusema wala hawazijui tarehe hizo. Lakini kwa nini Hussein bin Ali? Kwa nini? Najua sababu. Naam, najua sababu. Hamwijui. Hussein bin Ali alioa binti alipata katika mateka iliyopatikana katika vita vya Fursi. Akapatikana binti wa Kifursi akaolewa na akawa ni suria wa nani? Wa Hussein bin Ali. Kwa hiyo ni ule aswaba kwamba huyu ni shemegi yetu, au Mashia, watu wa Irani, watu wa wapi? Irani. Na kwa nini Irani imeng'ang'ania ushia? Na wao wanasema ni katika watetezi wa Ahlul Baiti. Kazi aliyoifanya Umar bin Khattabi ya kuifungua Fursi, ambayo ilikuwa ni dola kubwa. Dola kubwa ilikuwa duniani ni mbili, dola ya Warumi na dola ya Wafursi, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika surati Ar-Rum, Alif Lam Mim, ghulibatir Rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun bi nasri llah yansuru man yasha. Hizi zilikuwa ni dola mbili kuu duniani ambazo zilitawala katika dunia. Kulikuwa na ambao wakitawala upande wa Sham ambao walikuwa wakiitwa Warumi. Dola ya Rumi ilikuwa imetawala upande wa Sham, na dola ya Wafursi ilikuwa imetawala upande wa Iraqi na miji iliyoambatana na hiyo. Wafursi walikuwa ni watu wenye izza kabla ya Uislamu, ambao ni Wamajusi, walikuwa wakiabudu moto, walikuwa na izza na walikuwa wakiogopewa kabla ya Uislamu. Lakini ulipokuja Uislamu katika futuhat, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ndiyo aliyokwenda kuondosha utawala huo. Na ndiyo maana katika watu wanaowachukia wakubwa ni nani? Ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo wanachokifanya hawa sio dini, ni siasa za kifursi. Lakini vipi wataweza kufanikiwa juu ya fitna wanayokuja nayo? Lazima watafute mlango wa kuingilia. Mlango huu wakishauingia, na kwa sababu Waislamu wengi hasa wa Ahlu Sunna wal Jamaa ni watu ambao wengi katika zama hizi hawashughuliki na ilmu ya dini, hawashughuliki. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kuwavuta. Ndio maana madarasa zetu nyingi nyingi za maulidi nyingi ziko chini yao sasa hivi. Wamefanikiwa katika hilo. Wanawachukua vijana wanawapeleka Irani kwenda kwenye daura kule kila mwaka, wanachukuliwa maimamu wa misikiti wanapelekwa huko. Lengo lao ni kurejesha utawala wa Kifursi, ni kurejesha izza yao. Sasa hizi ni njia wanapita, hizi ni njia wanapita. Wao si watu wa dini wala hawapo katika dini, si watu wa dini wala hawapo katika dini. Kuna walichokilenga, ijapokuwa huku kwetu kuna watu hawafahamu tarehe, wanaojinasibisha na ushia, wao wanaona kwamba ni dini. Kwa hawa watu wa madili, watu wa mipango, lakini hawapo kwenye dini na wao pia hawapo kwenye dini, ni watu wa madili na mipango. Lakini hakika ya ushia katika siku ya Ashura wanachokifanya ni makosa ya kuomboleza. Ahlu Sunna wanafunga, na ni funga iliyotiliwa mkazo, lakini mashia ni maombolezo yaliyo makubwa, na kuitakidi kwamba kufunga katika siku hiyo ni nini? Ni makruh. Lakini jingine, tunawasihi ndugu zetu wale wanaopewa fulana na wakala ubwabwa siku hiyo wa kiu, ubwabwa wa kiu, maanake hawatakiwi wanywe maji ili wafanane na Huseni bin Ali na familia yake katika ile siku ya Ashura walivyokaa na kiu kwa muda mrefu. Kwa hiyo na wao wala ubwabwa wa kiu kwa sababu ya njaa zao, lakini hili wanalolifanya ni jambo kubwa. Wao wanadhani ni jambo dogo. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote mwenye kujifananisha na watu juu ya akhlaqi zao, juu ya matendo yao, moja kwa moja na yeye ni miongoni mwa hao. Kuna watu wanasema sisi si katika wao, sisi tufuata zile fulana, tufuata ule ubwabwa, lakini sisi katika wao wala hatuna mambo hayo. Ukiwaita wale vijana mmoja mmoja, ukiwauliza wanasema hivyo, sisi si katika wao, sisi waenda tu kwa sababu tupate zile fulana, pate ule mpunga wa kiu basi. Lakini afahamu yoyote ambaye katika siku hii atashiriki maasi haya, maki ni maasi ya kumuasi Mtume. Mtume amekataza kuomboleza, Mtume amekataza piga na kuchana nguo kuomboleza, ni makatazo yaliyokatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu mtu anafanya ujasiri wa kuyafanya haya na watu wanaungana nao, wanazunguka nao mitaani, wanaongeza wingi wao ili waonekane wingi. Wallahi, na watahadhari hawa kwa maneno yake Allah, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Na wachukue tahadhari kubwa wale ambao kwamba wanakwenda kinyume na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa tunaona Mtume ametukataza, alafu mtu anakwenda kinyume na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa Mtume anasema, Allah anasema subhanahu wa ta'ala, wenda wakafikwa na fitna au wakafikwa na adhabu iliyokali. Fitna ni kuuawa katika jihadi au kupata mitihani iliyo mizito katika maisha, hali ya kuwa ni adhabu kutoka kwa Allah kwa sababu ya kwenda kinyume na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya mambo tunayoyaona na ndugu zetu hawa ambao wanaharibu dini yao kwa siku moja, siku moja kwa ajili ya ubwabwa wa kiu pamoja na fulana nyeusi, wachukue tahadhari kubwa, tena wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Na baadhi ya madrasa za ndugu zetu wa Maulidi, baadhi ya madrasa zinapelekewa magari humo vijijini, wanapelekewa magari na wanatiliwa mpunga walimu wao, mashehe wao, watu wanashushwa hapo ili waonekane wengi katika jambo lao, na watu wanaona jambo la kawaida, lakini ni hatari. Hayafanywi haya isipokuwa na watu wasioelewa. Kwa hiyo tunatahadharisha wanaosikia wachukue tahadhari juu ya hili na wajue kwamba si ibada, hayo ni maasiya anayoasiwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Iliyo bora katika siku hiyo ya Ashura ni kushikamana na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni nini? Naam, sunna ya Bwana Mtume katika siku ya Ashura ni nini? Ni kufunga. Ndiyo sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwezekana mtu afunge Tasua pamoja na Ashura. Kisha kwa neema kubwa aliyotuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala katika mwaka huu mpya wa Hijiria, ni kwamba tuna Tasua, tuna Ashura, alafu tuna Ayyamul Bid, ile funga nyeupe. Kwa hiyo hizi zote tutumie fursa, ndugu zangu katika imani. Huu ni msimu wa kheri. Kwanza ni mwezi mtukufu katika miezi mitukufu, lakini pia kuna siku bora ambazo zina malipo. Tuitumie fursa hii vizuri ili tuweze kuchuma kheri zenye kupatikana katika mwezi huu mtukufu wa Muharram. Kadhalika tuchukue tahadhari na familia zetu na jamaa zetu kwa yale yanayofanywa na hawa watu ambao tayari wameanza kubandika toka mwezi uliopita, wameanza kuweka mabango barabarani ya kutangaza juu ya huzuni ya Hussein bin Ali, na watu wasiojua wanaona hili ni jambo kubwa na ni jambo la dini ya Kiislamu, Na watu wengine wanajiandaa na hilo, bali ni katika maasi. Aya, muda wa adhana. Sema, nasema adhana vipi shari? Bali kadhalika jambo hili ni maasi, na hata kusimama na kushuhudia jambo hili ni katika maasi. Haitakiwi Muislamu ashuhudie munkar, hatakiwi hata kidogo. Mtu asi akasema ngoja niende nikawaangalie wanafanya nini, hali ya kuwa watu wapo katika munkar, watu wapo katika maasi. Haifai, haifai hata kidogo kuhudhuria wala kusogea katika sehemu hiyo yenye kuasiwa Allah tabaraka wa taala, zisije zikaja adhabu za Allah na wewe ukawa ni miongoni mwao. Ndugu zangu katika imani, kwa dakika zilizobaki tusimame hapa, kama yatakuwepo maswali, tusimame hapa, tutumie fursa ya maswali biidhnillahi azza wa jalla. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Naam, maswali hakuna? Naam Sheikh.
Waalaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, jazakallahu khaira. Kwa kuwa nataka nifahamu kwamba hawa mashia, kwa sababu haya matendo kwamba ukiangalia kwenye social media na namna wanavyojitambulisha kwamba ni Waislamu, bali nchi yetu tunatambua Waislamu wa madhehebu ya Shia. Pia na hawa mashia wapo katika sampuli tofauti tofauti, kama sijakosea. Je, kuna tofauti gani kati yetu sisi na wao, yani kiakida, yani ni Waislamu isipokuwa na khalifu kama hili, au kwa kwenda kinyume na swala hili wao wanaomboleza Hussein, lakini sisi tunafunga. Kwa hili tu wamekosea, lakini bado wapo katika Uislamu. Kwa hiyo ndio nilikuwa swali langu.
Jazakallah khaira. Ama kwanza kabisa kuhusiana na serikali kuwatambua kwamba hawa ni Waislamu, serikali haiwatambui Mashia, hata Ahmadia serikali inawatambua kwamba ni Waislamu, na serikali yetu haina dini. Kumtambua kila mtu kwamba ni Muislamu anayefanana Uislamu hatulaumu, sababu serikali haina dini. Lakini sisi wenyewe Waislamu Ahlus Sunna wal Jamaa ndio wa kubainisha kwamba hawa kwa itikadi hizi si Waislamu. Eleweka eh? Itikadi hizi si Waislamu. Shia madhehebu ambayo yako karibu na Uislamu ni Az-Zaidia, ambao mashia wako wapi? Wako katika nchi ya Yemen. Az-Zaidia hawa hawakufurishi sahaba wala hawatukani sahaba. Ama mashia waliobaki itikadi yao ni moja, bali hawa miongoni mwa kufuru zao wameenda ya kwamba yani Ahlul Bait, al-maimamu wale, imamu wao 12 wale, wanasema wale wanajua lini watakufa, wao wanajua lini watakufa, na wao ndio wenye idhini ya kuingia peponi. Imamu wao 12. Itikadi hizi zote ni itikadi za kufuru, itikadi za kufuru. Miongoni mwa ukafiri wao mashia ni kuikanusha Suratun Nur. Suratun Nur imemtakasa mama yetu Aisha radhiyallahu anha na tuhuma ya zinaa. Sura hii imekuja kumtakasa mama yetu Aisha na kueleza hukumu ya wale waliomtusi mama yetu Aisha. Lakini wao mpaka leo msimamo wao wanasema nini kuhusu mama Aisha?
Wanasema amezini. Mpaka leo ndio itikadi yao. Kadhalika wanakufurisha sahaba ambao Allah subhanahu wa ta'ala hawa sahaba amewataja kwa kuwatakia radhi, as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina tabauhum biihsan radiyallahu anhum. Haya ni maneno ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amewatakia radhi sahaba. Wao wanasema sahaba ni watu gani? Wanasema makafiri, wanasema walirtadi baada ya kufa mtume. Hawa wote walitoka katika Uislamu, hakuna cha Abu Bakar wala cha Umar wala Uthman, wote ni makafiri wa itikadi yao Mashia. Wamekanusha Qur'an, bali wanasema hii Qur'ani iliyokuwa katika mikono ya Ahli Sunna wal Jamaa hii ni thuluthi ya Qur'ani ya Fatima, safu wa Fatima, kwamba hii sio yenyewe, hii ni feki, sio Qur'ani yenyewe. Hii ni itikadi yao. Ama hoja kwamba mbona wanaisoma hii na hata kule Irani wanafanya mashindano makubwa ya Qur'ani hii, hapa vipi? Hapa ni kuadhanisha watu. Hii ni takia wanaoitumia ambayo kwao ni nini? Ni ibada hii takia, kwamba wao wanafanya hivi kuwadhanisha watu wote kwamba na wao ni Waislamu, lakini hakika hawaiamini Qur'ani hii hata kidogo, wala hawaitakidi kwamba ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hawa kwa itikadi zao ni makafiri. Meleka. Baadhi ya watu ambao wanaonekana katika jamii ni mashekhe. Siku moja nimemsikia mmoja katika mashekhe wakubwa wakubwa wa hapa Tanga katika upande wa masufi, anasema mashia si makafiri. Shekhe wake alishatamka kwamba mashia ni makafiri. Sheikh Muhammad Ayub Allah mrehemu alishatamka kwamba hawa ni makafiri, bali alitunga risala ya kueleza ukafiri wa mashia, na alikuwa hataki kukaribiana nao, lakini wako wanafunzi wake ambao wamemukhalifu shekhe, wakaja na maneno haya kwamba mashia si makafiri. Kwa nini? Kwa sababu wapatiwa mpunga, Kwa sababu wanapata bahasha. Na wengine hao hao washapelekwa mpaka Irani. Eleweka. Kwa hiyo hawa ni makafiri, lakini ukikutana na mashekhe wa kisufi atakwambia hawa si makafiri, au maneno yao mengine, si muache na ushia wao, nyinyi angalieni yenu, waacheni na ushia wao. Sio sahihi maneno haya na kwamba waacheni na ushia wao, ima wanyamaze waachane na itikadi zao, ima waendelee na sisi tuseme meleka, waendelee na sisi tuseme, hamuongee maneno mengine. Waislamu wametawanyika, Waislamu hawana umoja. Hii mihadhara ndiyo kulingania umoja. Mihadhara hii ndiyo kulingania umoja. Umoja wenyewe ni upi? Kushikamana na kitabu na sunna ndiyo umoja wetu. Meleka, Mtu akishaingia katika kushikamana na kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, basi matatizo yameisha. Umeeleweka? Tatizo yamekwisha. Kwa hiyo hawa mashia si Waislamu. Sawa eh? Na miongoni mwa itikadi zao zilizowatoa ni hizi ambazo nimezitaja. Naam. Hiyo haitoi sauti, kwa hiyo wewe toa sauti. Naam. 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 Kwa nini wanamtukuza zaidi Hussein bin Ali kuliko baba yake Ali, ambaye yeye ni sahaba mkubwa na ni katika wale Makhalifa wanne, bali ni katika almubashirina bil janna, ndio eh? Kwa nini wamemwacha? Tumesema kwamba Hussein bin Ali alizaa na mwanamke wa Kifursi. Wafursi ni Wairani, na Wairani ndio waliokumbatia Ushia, elewa. Na hata ukifuatilia hao maimamu 12, sawa, wanaofuatia ni kizazi cha nani? Cha Hussein. Katika hao maimamu 12 wanaofuatia ni kizazi cha nani? Cha Husaini, kwa sababu anaelekea kule, mama yao ni mtu wa kule, elewa eh? Hilo ndio kubwa ambalo wao limewapelekea kumnyanyua zaidi Husaini kuliko babake, kwa sababu babake pia alishiriki katika vita vya kuifungua Furs. Babake nani? Hussein alishiriki naye. Kwa hiyo hawana haja naye, wao haja yao ni Hussein kwa sababu ni mkwe wao, elewa eh? Naam. Naam Sheikh. Wa alaikum assalam wa. Anauliza kwamba kwa nini Husaini bin Ali alikaa na kiu pale Karbala, sababu ni nini? Katika mbinu za kivita, hata katika vita vya Badri, Waislamu walipofika katika eneo lile la Badri, kuna kisima. Badru ni jina la kisima ambalo lipo katika eneo hilo. Kwa hiyo walipofika pale Waislamu, baadhi ya sahaba wakamshauri Mtume, kisima tukiweke mgongoni kwetu, kisikae mbele, ikae mgongoni kwetu. Sisi tukihitaji maji tutachota, wale wakihitaji maji watakosa, tutawaua kwa sababu mbili, ya kiu na kuwashinda. Umeelewa eh? Kwa hiyo Hussein alikosa maji ya kunywa. Ilipoingia jeshi la Yazid bin Muawiya wakakosa hata maji. Eleweka eh? Naam.
Nilikuwa na swali katika ufafanuzi wako kwamba tunashuhudia kwamba hukumu ni makafiri, lakini sasa tukiangalia hali za kijijini wanaenda kwa taswira ya wao ni Waislamu, kanzu na hiyo wanatumia Qur'ani ikiwa ni kwa maana ya takia.
Naam.
Lakini sasa vipi hali za hawa ndugu zetu Waislamu wenzetu ambao wamewakubali kuunga mkono Mashia, lakini wakiamini wao ni Waislamu, kwa wanashirikiana nao kwa kupokea vyakula na kushiriki baadhi ya ibada, wakiamini ni Waislamu kama mashehe wengine. Kwa hiyo hawa hali zao ziko vipi?
Hakikatan sisi hatuwezi kuwalaumu wale watu wa vijijini kwa sababu nyingi. Sababu ya kwanza, baada ya madai kuacha kwenda sehemu hizo na kuwalingania watu, kutosheka na kwamba kijiji kile kina madrasa fulani, kijiji kile kina madrasa fulani, lakini mwalimu wa madrasa hiyo mwenyewe hata nafasi ya kusomesha hana kutokana na maisha. Na hawa watu wakiingia, mtu wa kwanza wanamkabili yule, na ikiwa ilmu yake hafahamu tarehe, hafahamu akida iliyo sahihi, ni rahisi kumchota. Na wengi walimu wa humo, sio wote, lakini wengi hawafahamu akida iliyo sahihi. Kwa kutofahamu akida iliyo sahihi, akija Shia na joho lake la kilemba chake na upole wa maneno yake na takrima anayoifanya kwa watu wa mji huo, lazima wampokee, lazima wampokee. Kwa hiyo sisi hatuwalaumu wale, lakini lawama inarudi kwetu sisi maduati wa ahlu sunna wal jamaa, ambapo tuko katika manhaji sahihi. Lawama inarudi kwetu, kwa sababu sisi hatutoki, tumejaa mjini hapa au tumejaa mijini maduati, lakini hatutoki. Na maduati pia hatuwalaumu sana. Upande wa pili tunawalaumu wale waliowezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kipato, wale wenye uwezo wa fedha, wao watakiwa wasimamie kuongoza misafara kwa mali zao, watu wakafanya dawa.
Na wao kesho wana masuhulia mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika jihadi, katika kusimamisha Uislamu amehitaji watu wawili, hakuhitaji mtu mmoja. Amesema wajahidu fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum, piganeni, kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mali zenu na nafsi zenu. Dini haisimami isipokuwa kwa watu wawili, mpiganaji na muwezeshaji mwenye mali, ambao hawa waliopewa mali wanahesabu ni za kwao, lakini mali ni za Allah na ni amana waliopewa na Allah kwa ajili ya mtihani. Amepewa mtihani, je, wataitumia katika njia yake au wataitumia katika wanayotaka wao, kuwafadhili wachezaji mipira, kuwafadhili wapiganaji ngumi, kuwafadhili wasanii wa kila aina na kuacha dini ya Allah. Haya ni masuhulia yao mbele ya Allah tabaraka wa taala. Asidhani kwamba wao hawamo, kwamba mashekhe hawatoki. Mashekhe wako tayari kutoka, lakini wanahitaji wawezeshwe watoke. Si kwamba wanataka utajiri wenu. Kama kuna gari, kuandaliwe msafara wa siku ngapi, hilo la kwanza. Lakini pia wawe tayari kudhamini vijana wa vijiji hivyo, walau kila kijiji wachukue vijana watatu wawadhamini, wasome manhaji iliyo sahihi, kisha wawarudishe kule vijijini na wawasimamie. Basi haya mambo yataisha, haya mambo yatakwisha, meleka yatakwisha. Lakini haya yataendelea kwa sababu ya roho mbaya za wenye mali. Wana roho mbaya na kuona kwamba hizi mali ni za kwao, wafanye wanavyotaka wao, hali ya kuwa dini ya Allah inazidi kudidimia. Wataulizwa juu ya mali zao, na maduati wataulizwa juu ya ilmu zao. Wanahitaji waende wengine, lakini wanashindwa. Binafsi tuliwafuata baadhi ya watu wa kheri, tuambia sisi tuna gari, tujazie mafuta, usitupe hela ya kula wala hela ya kunywa, sisi tutaenda humo vijijini tufanye dawa, na wengine tuna marakizi zetu, tutachukua kijana mmoja mmoja kwa uwezo wetu wasome. Bwana asema, shehe, hilo swala gumu sana, hilo swala gumu sana. Mimi bwana, juzi nimewapeleka watoto wangu wanasoma chuo watatu, nimewalipia huko milioni 15. Hilo swala gumu sana hilo. Yaani hayo ndio majibu yao, lakini na wao wana masuhulia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wasione kwamba aliyesoma dini basi ni wajibu wake wa kila kitu, na wao wanahitajika kwa amri ya Allah. Wao pia wameamrishwa watumie mali zao katika kuisimamia dini ya nani? Ya Allah. Mtu mwingine akwambia, bwana shekhe, mimi nikionekana natoa kwenye dini huku bwana, mambo ya serikali haya, mambo ya serikali. Kisingizio. Serikali gani iliyomwambia mtu asisaidie katika dini yake? Hao mashia wanaoonekana na serikali ni Waislamu, serikali iliwakataza? Mbona wanafanya? Hizi ni hoja zilizo mbovu. Wewe shekhe wangu, watu wale wa vijijini hatuwalaumu kutokana na hali zao, na mashekhe wengi mustawa wao wa kiilmu ni mdogo, hawafahamu hata kidogo masala ya kiakida, hawajui. Wakija wao ndo wanawapokea, wakija wao ndo wanawakaribisha makwao, na vyakula vya hao wavyuko majumbani mwao, na wanaishi katika hali hiyo. Kwa hiyo wale sisi hatuwalaumu, kwa sababu faqidu shay la yu'ti, ambaye hana hawezi kutoa, atatoa nini naye hana? Elewa. Kwa wale hatuwalaumu, lakini lawama inarudi kwetu. Mfano katika mji wetu wa Tanga, alhamdulillah mashekhe wengi, lakini mara nyingine unaweza ukasikia pia mashekhe hao wengi wao wenyewe pia hawaishi vizuri, hawasemani, wanatukanana, wanadharauliana. Hao mashekhe wenyewe wengi wamejaa, lakini hawana la kufanya, hali ya kuwa watu wanapotea. Nasalullaha as-salamata wal afia. Naam,
Swali au kama ni darasa ilizungumza.
naam,
Sasa mbona wali sasa si swali maana wewe umetahadharisha nini?
naam.
Yale yale sasa yaulizwa nini? Na ndio uliyosema maliza maswali haya za ndio maswali haya sio tuliyosoma hapa.
Maanake wewe yote umetahadharisha mashia na nini na nini.
Kilichoulizwa hapa, haya yaliyosemwa hapa kule vijijini, watu wanawapokea mashia. Kwa nini wanawapokea kule vijijini kule kule Kwale kule?
Sasa hilo sasa hilo shekhe liulizwa hapa. Maneno hao wenyewe, maana hao waliosikia haya mashia kule bali walio nao ambao wako sawa, lakini sasa wamekwisha darasa yale yale tahadharisha ndio ulizwa vipi
Sasa vijijini watu walikuwa hawajui kwa nini wale watu wa vijijini wapokea. Kwa lazima tuwaambie sababu ya kwamba wawapokea.
kwa kwani hao wote watu wa mjini, maana wote wa mjini, mtu wa mjini ni nani? Jamani, kuna maswali mengine tukiingilia sina tabu, mimi wenyewe nimeuliza. Maana huyu amekuja na muhadhara wa kutahadharisha, ndio yanazungumzwa yote. Sasa
Naam Salim.
unaniuliza lile lile ulotahadharishwa nalo. Sasa wote kapana hata moja alishika kama
Naam. Tumesema hapa na tumehadharisha, tumesema na tumehadharisha, yoyote atakayeshiriki katika maandamano yao, katika hafla zao hizo za Husainiya, hao wamemuasi Mtume na hao wanaingia katika hadithi laisa minna, na wao wanaingia. Umeeleweka eh? Hiyo ndio hukumu yao pia, na wao wanaingia. Na tukasema sana jamani, tuchukueni tahadhari, hata kusimama tu barabarani ukasema hebu ngoja niwaangalie wingi wao. Haina haja ya kuangalia wingi wao, ushawajua hawa ni makafiri wanapita na kufuru yao, basi wewe hauna haja ya kusimama kuwatazama wanafanya nini. Hayo tena hayahitajiki. Imeeleweka eh? Hayo hayahitajiki. Naam, kwa hiyo hukumu yake baki nao, na likiwa hilo limekuridhia na kufurahia, basi wewe ni katika wao au huyo ni katika wao. Eleweka eh? Naam. Naam jamani. Kuna mkono kule. Naam, wa alaikum salam. Hussein bin Ali ameuawa, lakini watu waliopata tuhuma kubwa ni watu wa Iraqi, kwa sababu watu wa Iraqi ndio ambao walimtumia Husaini barua kule Madina kwamba njoo Iraqi, sisi tutakunusuru, sisi tu pamoja na wewe. Watu wa wapi hao? Watu wa Iraqi ambao ndio katika Shia yake, katika jamaa zake, kundi lake Husaini. Wale watu wa Iraqi, akatoka Husaini kwa ajili ya kwenda Iraqi, lakini watu wakamusia. Miongoni waliomusia ni mshairi mmoja Farazdaq, shauri kwamba usiende, hawa ni watu wabaya, walimuua baba yako, hawana ukweli watu wa Iraqi. Kwa hiyo akaenda. Jeshi la Yazidi lilipomzingira, akawa Husaini anataka nusra kwa wale waliomuita. Nyinyi sio mloniita, watu kimya. Si mniletea barua hii, watu kimya. Wao wakakaa pembeni, wakamnyima nusra. Umeeleweka eh? Kwa hiyo wao kuna sura fulani ya kuchangia kuuawa kwake, lakini pamoja na yote sisi tunasema ni qadari. Ahlus Sunna wal Jamaa tunasema hii ni qadari ya Allah, ilikwisha andikwa Husaini bin Ali afe pale Karbala. Hii ni qadari ilikwisha kadiriwa. Sababu tusizijalie kuwa ndiyo asli, lakini asli tuiweke kuwa ni nini? Ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana amru Allahi qadaran maqdura, tayari imepita qadari, hakuna jambo jingine. Imeleka eh? Lakini waliomuita ni watu wa Iraqi.
na wakamwahidi nusra, lakini baada ya kuja jeshi la Yazidi wakajitenga na akawaomba msaada wakamkatalia, na akawauliza, sio nyinyi mloniita? Watu kimya. Mwaniacha peke yangu? Watu kimya. Kana kwamba walikuwa na mipango akauawe. Meleka. Kwa hiyo na wao hao watu wa Iraqi walichangia sehemu yao. Meleka. Naam. Wa alaikum assalam. Naam. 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 Si haya tu, wanasema mengi. Wache itikadi ya kusema kwamba Abu Bakar, Umar, Uthman wamempora Ali ukhalifa. Kumpora mtu maana yake ni nini? Ha? Kumdhulumu ni kumpora. Kumpora maana yake ni nini? Kumnyang'anya. Kumnyang'anya mtu maana yake ni nini? Ni kuchukua alichokuwa nacho. Sawa? Mtu akikunyang'anya simu, ina maana hiyo simu ni yako ulikuwa nayo. Sawa? Sasa tuwaulize swali, Ali ameporwa ukhalifa. Je, alikuwa ni khalifa baada ya mtume? Ha? Au Kiswahili maana kuporwa ni nini? Ukisema kanipora simu yangu, maana ya kupora ni nini? Ni kunyang'anya. Kunyang'anya kunatokana na kitu ulichokuwa nacho, ndiyo kilichonyang'anywa. Sasa haya, baada ya mtume kufariki alayhi salatu wassalam, Ali alikuwa ni khalifa? Naam. Kulikuwa na nizaa kule Bani Saqifa, Saqifa Bani Saadi, kulikuwa na nizaa kati ya Ansari, kati yao kugombea madaraka. Ndipo Umar ibn al-Khattab akapata habari, akamchukua Abu Bakar na baadhi ya sahaba kwenda katika kikao kile. Lakini waliokuwa wakizungumzia jambo la ukhalifa ni watu gani? Ansari. Walipokwenda pale, baada ya mazungumzo marefu, mwisho Umar ibn al-Khattab akampa mkono Abu Bakar na akamnyanyua kwamba huyu ndiyo khalifa wetu, na wengine wakampa bai'a. Si kwamba Ali alikuwa ni khalifa wakaja wakamnyang'anya ukhalifa wake, hicho kitu hakipo. Wao wanakutumia lugha alimpora, sio lugha sahihi, yani ni uongo, wasema ni uongo. Eleweka eh? Kwani Ali alikuwa ni khalifa baada ya mtume? Haya ni maneno ya uongo, na zimekuja dalili nyingi zilizokuja kuishiria au kuashiria ukhalifa wa nani? Wa Abu Bakar, ukhalifa wa Abu Bakar. Hadithi nyingi zimekuja kuashiria. Umeeleweka eh? Kwa hiyo haya maneno yao ni madai ya uongo. Sawa Sheikh wangu? Na wakwambie hiyo, waambie hivyo. Sawa eh? Kupora maana yake ni nini? Je, Ali baada ya mtume kufariki yeye alikuwa ni khalifa? Alipewa bai'a na Waislamu akawa khalifa? Ah, hakuwa khalifa. Sasa vipi kaporwa? Elewa? Naam. Nadhani wakati umekwisha. Kwa kiasi hiki inatosha. Muhimu ni kuzingatia kesho mwezi ngapi? Naam, kesho mwezi 9 ni Ashura, Tasua, kesho ni Tasua na kesho kutwa ni Ashura. Ni sunna zilizotiliwa mkazo kama ambavyo tumesoma, na ni wajibu kulazimiana na sunna hizi. Kisha baada ya hapo kuna siku mbele yake, kuna siku zile za Ayyamul Bidh ambazo ni mwezi 13, 14 na 15. Tilishi katika hizi ibada za sunna kama ambavyo alikuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waffaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu wa sallam wa barik wa an'am ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.